Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya jioni, lakini ni ibada ya kumshukuru Mungu inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kumshukuru Mungu sana, na ni wakati ambao tunaenda kumaliza mfungo wetu, lakini leo tulikuwa tuna ajenda ya shukrani kwa Bwana, lakini Mungu aliileta ajenda nyingine kwa ajili ya kushughulika nayo. Ni matumaini yangu ya kwamba umeisikiliza ile ibada na endelea kumwomba Mungu kama unapata uzito kusikiliza ibada, endelea kumwomba Mungu na usikae kimya kama unapata uzito. Siku yote ukipata uzito, ripoti haraka kabla haujaacha kuzisikiliza ibada, kwa sababu hizi ibada zimebeba hatima za maisha yetu na vizazi vyetu. Unapoisikiliza ibada leo, unachukua hatima ya maisha yako na kizazi chako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzisikiliza hizi ibada. Na jambo la muhimu sasa, tunaenda kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima. Tumemwona Mungu katika wiki nzima akitubariki, akituinua. Hata sasa ulivyokuwa na afya hii ya leo ni kwa ajili ya uaminifu wake Mungu. Mungu amekuwa kimbilio letu, msaada wetu, lakini ngome imara. Sasa leo Bwana alikuwa ananisemesha wakati wa tafakari zangu za siku. Bwana akawa ananiambia, waambie watu wangu waombe shukrani, waseme shukrani wakiwakilisha vitu wasivyovijua, wakiwakilisha vitu wasivyovijua ili viweze kuja kwenye maisha yao. Sasa nikawa kama kuna mahali sijaelewa, lakini Mungu akaendelea kunifundisha. Shukrani ni maombi makubwa sana ambayo huwa yanaleta na vitu ambavyo hatuvijui. Kuna mambo ambayo tunayahitaji ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu, lakini sisi hatuyajui. Sasa hayo huwa mara nyingi sana yanasukumwa na lango la shukrani. Nataka uelewe ya kwamba yapo mambo ambayo sisi hatuyajui, lakini Mungu ametuandalia. Na Biblia inaeleza dhahiri ya kwamba hayo mambo yapo. Mambo ambayo jicho halikuona, sikio halikusikia, wala hawakuwahi kukaa katika moyo wa mwanadamu. Basi hayo ndiyo Mungu aliyotuandalia sisi tunaompenda. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, maandiko yanasema, lakini kama ilivyoandika, mambo ambayo jicho halikuona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa tunaona yapo mambo makubwa ambayo Mungu ameandaa kwetu. Hayo mambo ni Mungu ndio atakayeyadhihirisha kwetu na atayafunua kwa Roho wake. Sasa tunaona ya kwamba shukrani pia huwa inafungua mambo ambayo hatujawahi kuyaona, mambo ambayo hayapo. Shukrani huwa inayaleta hayo mambo kwenye tukio. Tunaona hakukuwa na mikate, lakini shukrani ilileta mikate na ongezeko kubwa. Ni shukrani. Kwa hiyo tunapoenda kumshukuru Mungu kwamba ametenda wiki hii, tuna namna ambapo tunaweza shukrani zetu tukaziomba Mungu aziangalie anapozipokea, atupe vile ambavyo havijawahi onekana kwenye macho yetu. Kuna namna ambapo Mungu anaweza akaachilia baraka ambazo hujawahi kuziona. Kuna nyakati ambazo hatujui baraka ambazo Mungu ametuandalia. Biblia inaeleza kwamba hizi baraka Mungu ameziandaa kwa watu wanaompenda. Ameandaa baraka ambazo hatujawahi kuziona. Kuna namna ambapo mwambie Mungu, naomba unionyeshe kitu ambacho sijawahi kukiona kwenye mahusiano yangu, kwenye ndoa yangu, nipe furaha ambayo sijawahi kuiona. Kwenye uchumi wangu nipe ongezeko ambalo sijawahi kuliona. Kwenye vipato vyangu, kwa watoto wangu, kwa uzao wangu, wape vitu ambavyo hawajawahi kuona.
Yaani kuna namna natamani uelewe ya kwamba shukrani inafungua milango mikubwa ambayo mwanadamu anaweza akawa hajawahi kuiona ikaleta. Mfano, kulikuwa hakuna uzima ndani ya Lazaro, kulikuwa kuna mauti, lakini Yesu Kristo akaomba, akamshukuru Bwana ili kisichokuwepo kije, jambo ambalo yamkini hakuna ambaye angeweza kulitegemea. Wala kina Martha na Mariam hawakutegemea kama Lazaro atafufuka. Wakasema ya kwamba ni amekaa muda mrefu na ni siku nyingi zimepita, ananuka. Akasema hapana, viringisha jiwe, kwa sababu kuna namna ambapo Yesu alijua siri na iliyojificha katika shukrani. Akajua anapoenda kumshukuru Baba, Baba ataleta kitu kisichotarajiwa na watu, jambo ambalo watu wengine hawajaliona. Nataka nikwambie tunapoenda kumshukuru Mungu, nataka hilo ulishike, tutaenda nalo. Lakini jambo jingine ambalo tunaenda kumshukuru Mungu ni vile alivyotulinda wiki hii, ni vile alivyotutetea wiki hii. Maandiko yanaeleza shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Angalia Mungu alivyotulinda, angalia Mungu alivyotutetea, angalia alivyotupigania. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu asante. Tunatakiwa kumwambia Bwana asante, umetupigania, umetushindia. Bwana asante. Tunapoenda mbele za Mungu kumshukuru kwa yale mambo makubwa ya ajabu ambayo ametutendea, tunatengeneza mwenendo wetu wa baadaye. Ibada ya shukrani imetufanya leo tuwe hivi tulivyo. Ni ibada ya shukrani ndio iliyofanya watu wengine tukavuka mwaka. Ni ibada ya shukrani ndio itakayotufanya hata mwaka huu twende tena tuuvuke, twende mwaka 2027. Ukidumu katika shukrani utauona uzima. Ukidumu katika shukrani utaiona neema. Tudumu katika kumshukuru Bwana, kwa maana ni lango la mbinguni. Akasema njooni malangoni kwake kwa shukrani, maana ni lango la mbinguni linafunguka kupitia shukrani. Si rahisi sana kulifungua lango la mbinguni, lakini kuna vitu muhimu sana huwa vinafungua lango la mbinguni. Nataka twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu. Nataka kumshukuru Mungu kwa yale mambo ambayo Mungu amekuonekania, amekutendea, umeyaona kwa macho yako, umeyashuhudia. Lakini tutaomba hata kwa yale mambo ambayo hatujayaona, Mungu hayajaonekana kwetu. Tutaenda mbele za Bwana kwa shukrani pia na kwa hayo kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo yeye ni mwema kwetu na ni mwaminifu kwetu. Taka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru sana kwa ajili ya ibada ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya mfungo wa leo. Asante kwa maana umetusaidia mpaka tumeweza kumaliza mfungo wetu leo. Baba, nakushukuru kwa neema unayoiachilia katika mfungo wetu. Tunakushukuru sana kwa uaminifu wako. Tunaomba toba mahali ambapo hatukusimama sawasawa, yamkini tumefanya nje ya viwango, yamkini tulitakiwa kufanya zaidi, lakini Mungu tunaomba toba mahali ambapo hatukusimama sawasawa. Rehema zako zibaki kuwa nyingi kwetu na neema yako ibaki kuwa nyingi sana. Mungu liye hai, asante kwa ajili ya wiki hii. Tunakushukuru Mfalme kwa jinsi ambavyo umetupigania, umetupa ulinzi ndani ya wiki hii, umetupa afya, umetupa furaha, umetupa ushindi katika wiki hii. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya nuru yako. Mungu liye hai, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme. Hakuna Mungu kama wewe. Tumekuona ukitulinda, umetutetea, tumekuona ukitupigania. Baba, ninakushukuru. Tunakuona jinsi ambavyo uko pamoja nasi. Adui amekuja kwa njia moja, anaondoka mbele yetu kwa njia saba. Tunaenda kinyume na nguvu za giza zinazosimama kupinga watu wako kutoshukuru, kwa maana Mungu liye hai, tunajua adui ni kama simba ungurumaye akitafuta kutumeza. Wapo watu ambao adui ameweka hali ya ugumu kushukuru. Tunaenda kinyume na nguvu za giza kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana wa kondoo. Baba, asante kwa maana umetupigania sana. Asante kwa neema na rehema. Tunakuomba Mungu liye hai, tunapoenda kuziachilia sadaka za shukrani kwa ajili ya wiki hii, e Bwana, tunaomba Mungu liye hai ukatengeneze mwenendo wetu wa baadaye, Umesema akutoleaye wewe dhabihu ya kushukuru ndiye anayekutukuza, naye hutengeneza mwenendo wake wa baadaye. Baba, ninaomba neema yako izidi sana kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Asante kwa maana umetupa uzima. Asante kwa maana umetufanikisha wiki nzima. Asante kwa maana uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako sasa, utaiachilia sadaka hiyo kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki nawe na wakati mwema. Amen.